Sisikii sauti ya wanamisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana
Yesu asifiwe. Wana Mispa ni watu wenye uhai wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema na kibali kusimama mbele yenu siku ya leo. Ninamshukuru mtumishi wa Mungu Francis pamoja na mchungaji kiongozi, Mungu awabariki. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wana maombi na kanisa kwa ujumla, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ambayo hukuangalia kuna mvua ukainua miguu yako ukaitoa sadaka kuja madhabahuni. Mpe Yesu makofi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Pasaka. Hebu mpe jirani yako mkono, mwambie Yesu amefufuka. Muulize amefufuka ndani yako. Hajakujibu, geukia upande wa pili, mwambie Yesu amefufuka. Muulize amefufuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia habari ya kufufuka kwa Yesu na tunaangalia habari ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Tujue Pasaka ni nini. Huenda haukuwa unajua Pasaka ni nini. Katika sikukuu ambazo tulistahili sisi kama Wakristo kushangilia na kusherekea ni sikukuu ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ya ukombozi. Ni sikukuu ambayo tumeruhusiwa kusherekea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaturuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya agano la damu ya Yesu. Hicho ndio kichwa cha somo. Nguvu ya agano la damu ya Yesu. Tukiangalia katika Waefeso 6 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema tuvae silaha za Mungu. Waefeso 6, Efeso 6 mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema hatimaye ndugu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni ali mmejifunga kweli viunoni na kuvalia diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amekufa na kufufuka, alikufa akafufuka. Neno la Mungu linasema baada ya Yesu kufa alizikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya tatu alifufuka. Lakini alipokufa na kuzikwa, Biblia inasema alishuka mpaka kuzimu. Na alipofika kule kuzimu, neno la Mungu linasema alikwenda kumnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Ningekuwa mimi wewe ningeshangilia. Ile mamlaka ambayo shetani alikuwa anatumia kukutesa wewe, ile mamlaka ambayo ibilisi alikuwa anatumia kukutesa wewe, yale mateso ambayo ulikuwa unapata, neno la Mungu linasema Yesu alishuka mpaka kuzimu, akaenda akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, akaja amekamata funguo za mamlaka. Maana yake hawezi kukutesa tena, maana yeye alikufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema adhabu ya amani yetu amechukua Kristo. Yeye aliteswa kwa ajili yako upate amani. Aliteswa kwa ajili yako upate furaha. Aliteswa kwa ajili yako upate uzima. Aliteswa kwa ajili yako ili wewe siku ya leo uwe na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Na alijitahidi akahakikisha ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alijitahidi mpaka hakikisha ameshinda. Mauti haikuweza kumshikilia. Wakajitahidi wakamuweka kwenye kaburi, lakini Biblia inasema hata kaburi nalo lilishindwa kumshikilia. Wakajitahidi wakaenda wakaweka na walinzi, lakini Biblia inasema hata walinzi walishindwa kumzuia. Walipoenda wakasimama pale, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 26, kuna mahali wale watu baada ya kumuua Yesu wameshamweka kaburini, wanajua yupo, mioyo yao bado inapata hofu. Wanaenda kwa Pilato, wanamwambia unajua yule mjanja alisema baada ya siku 3 atafufuka. Kumbe wao wenyewe walijua kwamba yule ni mjanja. Hakuwa mjinga, alikuwa mjanja. Ndiyo maana amekuokoa wewe na mimi. Wanapata shida, wanaambiwa sasa tufanyaje? Wanasema sikiliza, tuende tukaweke walinzi, maana tusipolinda ule uongo wa kwanza utakuwa mdogo kuliko wa sasa hivi. Kwa sababu walizoea kusema uongo, wakasema kwamba yule hakuwa mwana wa Mungu, wakamkana kama walivyoweza, wakatamka kwa vinywa vyao, wakasema sikiliza tukwambie, wewe tufungulie Baraba huyu ua, maana huyu sisi damu yake na watoto wetu itadaiwa kwao. Lakini sikiliza nikwambie, wakati wanasema auawe ili damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, hiyo ndiyo damu inayotulinda siku ya leo, hiyo ndiyo damu inayokuja juu yetu siku ya leo. Wakati Wayahudi wanasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, walizani watadaiwa kawaida, lakini kumbe yuko Roho aliyekuwa anasema nao, akawaambia sikiliza, wacha atolewe huyo mnyang'anyi, pia mtapambana na wanyang'anyi, lakini atakufa simba wa kabila la Yuda, atakayetangaza kwamba yeye ni mshindi, atakayesema kwamba Mungu yuko, atakayeshinda kaburi na mauti, atakayeenda kuunyang'anya ukombozi wetu. Hiyo ndiyo sababu leo tunatembea vifua mbele. Huenda wangekataa leo tusingehubiri kwa amani, huenda tusingesikiliza neno kwa amani, huenda tusingeipata damu ya msamaha, lakini leo tuna damu ya msamaha, tena damu yenye nguvu na uweza. Huenda hujui thamani ya damu ya Yesu. Nasema huenda hujui thamani ya damu ya Yesu. Walitumia zamani kuitumia damu, wakawaua wanambuzi na ndama. Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaua wanambuzi, wakaua ndama, wakamimina damu kutafuta ukombozi, lakini hawakufika kwenye kilele cha ukombozi. Yes, Mungu mwenyewe akaona hapana, hawa wameua mbuzi wengi sana, itafika mahali hata mbuzi hawatakuwepo. Wacha mimi nijitoe sadaka, nina mtoto wangu mmoja tu, huyo ndio nitakayemtoa, atakayesababisha mbuzi zisiuawe tena, atakayesababisha ng'ombe zisichinje tena, atakayesababisha wazaliwa wa kwanza wasitolewe sadaka tena. Akatoa mzaliwa wake wa kwanza, akasema nimetoa kwa ajili ya baba mmoja na mama mmoja, nimetoa kwa ajili ya kijana, nimetoa kwa ajili ya mzee, nimetoa kwa ajili ya wagonjwa. Huyo atakuja awakomboe, hamtateseka kama mnavyoteseka tena, maana atatoka kwa ajili ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.